Mtazamaji, wakulima wa pamba katika eneo la Magharibi na Nyanza wameathirika pakubwa kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Hali hiyo imesababisha mvua kuchelewa na kutatiza msimu wa upanzi mwaka huu. Kulingana na wakulima, msimu wao wa kupanda huwa kati ya mwezi Juni na Julai.
Wakulima wa pamba kutoka maeneo ya magharibi sasa wanakadiria hasara baada ya mbegu walizopanda kukosa kukua. Kisa na maana, mabadiliko ya hali ya anga. Imekuwa vigumu kwao kupanga msimu wa upanzi. Baadhi ya wakulima wanasema kwamba walipanda mbegu zao kati ya mwezi Juni na Julai wakiwa na matarajio chungu nzima ya mvua. Wakulima hao sasa wanayaomba mashirika ya mbegu na dawa kuwapa bidhaa hizo kwa mikopo ili waendeleze kilimo.
Hii mwaka sisi tumekuwa na changamoto kabisa kabisa. Juu mwaka jana nilipanda pamba mwezi wa 6 na mwaka huu nimepanda mwezi wa 8. Ni kwa sababu tulikuwa na changamoto ya weather.
Wahusika wa madawa. Tukifika kweli pia kama tuna pesa, mtukopeshe dawa, tutalipana baada ya kuuza pamba. Si itakuwa ni mzuri? Tumelia kusema kwamba tuna dawa, pamba ndio imeharibika kwa shamba, hakuna dawa. Tafadhali mtusaidie dawa.
Wataalam sasa wameanzisha uhamasisho kwa wakulima kuhusu mbegu ya pamba ya kisasa aina ya BT Cotton. Wakulima wameshauriwa kuzingatia kupanda mapema na kupanda mbegu zinazoweza kustahimili kiangazi.
Sisi kama watafiti tunapenda kuambia mkulima plant early, na kupanda mapema ni at the beginning of rains. Kama uko na uwezo wa kupanda mwezi wa tatu, mwezi wa nne, unaweza panda.
Chenye tulikuwa tunataka hiyo mbegu wakulima wanunuliwe, but wakati mnapeleka pamba inakuwa deducted.
Uhamasisho huo pia kutolewa kwa wakulima katika kaunti za Kisumu, Homa Bay, Siaya na Busia.
The climate over here is very conducive for soya. Na kama as a company tunataka kufanya kitu inaitwa diversification. Na hiyo inamaanisha si kupanda pamba peke yake. Kama unaona soya inaweza pandika vizuri kwako, panda. We guarantee ready market.
Lakini maombi yangu ni kuwa vile serikali iliahidi waweze kutupatia hizo seeds na pamoja na zile dawa za kunyunyizia pamba.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.